Na hii hata tena hii nasema na wana Yanga wenzangu, pamoja na ubora tunaotamba nao wa kikosi chetu, lazima kuna siku tutafungwa. Purely that's the football. Hata uwe vipi. Yaani sisi hapa tuna Bangala, sisi tuna Mwamnyeto, sisi wote wale, lakini ipo siku aidha kwa ubora wa wapinzani wetu siku hiyo, au kwa sababu nyingine yoyote ile, wachezaji wetu hawajaamka vizuri, mechi imekataa, mmeenda kucheza kwenye uwanja labda plani ya mwalimu haikuwa, inafungwa. Huu ndo mpira, na tuanze kuanza kujiandaa. Yaani ukiwa mwana Yanga halisi na unashabikia mpira, unashabikia klabu hii, lazima ujue kuna siku timu yako itapoteza. Tusiwe kama wenzetu ambao wakifungwa tu wamesalitiana. Hakuna mpira wa hivyo, haupo mpira wa hivyo. Ni ndazimu huo. Unakuwa kiongozi wa mpira au mshabiki wa mpira, yani unapata wapi legitimacy ya kuongea mambo kama vile timu yako wewe ni bora kuliko wale 1970 Pele, nani Jairzinho, Carlos Alberto Pereira, wewe unawafikia wale na walifungwa. Wewe unafikia the dream team kama Barcelona ya 1992, Hristo Stoichkov, George Hagi, Romario de Souza, wote ni left footer. Bakero, Pep Guardiola wamefungwa. Wewe timu yako ina nani wewe? Ni watu vipi nyinyi mnazungumza maneno ya hayawani haya? Sisi tunapata uongozi, tunapewa dhamana ya kuongoza mpira, ya kuongoza clubs hizi kubwa, halafu tunaaminishana kwamba timu zetu hazistahili kufungwa. Wanayanga, chonde chonde, akili ondoeni. Hiyo ni akili ya kimatope. Nasema hata tumlete Messi acheze kule mbele na kina Mayele, nyuma yao au mbele yao Ronaldo, ipo siku pale tutafungwa. That's the football. Hii lazima tuanze kujijenga kisaikolojia hii. Yaani iwepo. Hakuna timu inataka kufungwa, lakini ndo mpira. Ndo mpira. Mwaka 1999 mimi nafanya marejeo makubwa ya kimpira. Manchester United ilishinda makombe matatu, ngumu sana kwa Uingereza kutokea. Walishinda FA, wakashinda wakati nadhani kwa Barclays Premier League kama sikosei, wakashinda na Champions League. Hey. Oh, subhanallah, wakaingia ngao ya jamii. Kilichowakuta kwenye zile Super Cup ngao ya jamii, wakaenda ilikuwa balaa tupu. Ligi iliyofuata pachuru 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 pachuru. Mungu nisaidie. Young Africans, hii Yanga. Hii Yanga. Hakuna, mimi katika kukua kwangu, achana hizo walizocheza wazee wangu ambazo hizo sikuziona. Mimi katika kizazi kukua kwangu niliwahi kuiona Yanga bora sana 1983 nikiwa mdogo, kwenda pale Taifa. Pale katikati alikuwa anacheza Athman Juma Chama na Isia Kasa Chuku double center, huku Yusuf Ismail Bana, huku Ahmed Amasha, goalkeeper Miskinye, midfield Charles Boniface Mkwasa na Juma General Mkambi, Omari Hussein anaweza na Hussein Idi, pale anacheza Bedi Mziba na Juma Makumbi Juma. Utoki. Simba hiyo alitoka zake Brazili kwenda kujiandaa kuja kucheza na Yanga, kaja pale kwa Mkapa wakati wanaita Taifa, kama alichofanya juzi ndio kimtokea hivyo. Hizo Yanga ile ilikuwa hatoki mtu. Mechi ya mwisho tumechukua ubingwa wa Muungano, tumefunga Small Simba goli 4-1. Mkwasa mwaka ule ndio alikuwa mchezaji bora wa msimu. Mechi ile alifunga hat-trick 4-1. Hat-trick master akafunga Charles Boniface Mkwasa pale. Tukaingia na ubora wa kikosi ule ule, wakaongezeka tu wachezaji wachache. Kwenye Eastern Central hatukufanya vizuri, kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika tukatolewa, ligi ya na ubora ule ule, Mkwasa yule yule, Makumbi Juma yule yule, Amasha yule yule, tulionyeshwa mpaka na CDA hapa. Ndio kwanza kwa mpanda ligi kuu. That's the football.
Aka unaamini we huna Messi, huna Ronaldo, timu yako isifungwe kwa nini? Una nani we? Nani? Ndaba? Hebu tuwe ni serious jamani. Tuwe ni serious. Tunaupeleka, unajua mimi naogopa kizazi hiki kitaaminishwa ujinga hiki cha watoto wanaokuwa kuwa. Kumbe ukiwa timu fulani, ukiwa Yanga utakiwa ufungwe. Hapana. Mimi kusema kweli naheshimu sana kitu kimoja nilichokipata kutoka kwa Yanga. Washabiki wa Yanga hawajioni miungu watu. Sio washabiki. Washabiki hata wa Simba hawana shida huko, au Azam au Coast. Yaani viongozi nazungumzia, sorry. Hawajioni miungu watu. Wanakubali nadhari za kimpira. Wanazikubali. Yaani huku nimejifunza kitu kipya kwamba huku mpira unazungumzwa tu kwamba tutafungwa, unaweza tukashinda. Hakuna huku nadhari za kusalitiana salitiana. Wewe ukiona kila timu inapofungwa wamesalitiana, kuna kitu wanakificha nyuma ya pazia. Hatujashinda sisi, tumefungwa hapa finali FA. Hivi nimesikia kuna usaliti? Hebu pateni picha na kuombeni swali moja tu. Nendeni mkajiulize. Kuna mchezaji wetu alipewa red card, si mnamjua? Ile mechi ya finali FA. Eh? Hamjui? Mukoko, si ndio? Rafu ile katika hali ya kawaida ingetokea angefanya mchezaji wa upande wa pili kwa mchezaji wetu kwa staili ile ya rafu, wallahi yule mchezaji angetolewa kafara mchana mchana. Angetolewa kafara, angeonekana yule kauka kasaliti. Shehe, Yanga ni msikie Mukoko kalaumiwa. Wote wamerudi wamekuta mataka wametufunga basi twendeni. Wamekuja juzi kwenye ligi tumefanya tu kule chali. Ndio mpira, timing tu. Ona kwa sema tumesalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu naona linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na linazoeleka sasa, linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mnapata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani? Nakwambia atanijua mimi nani?